Siku zilizidi kukatika huku mwanangu akiendelea kupatiwa matibabu kama kawaida. Katika kipindi chote ambacho alikuwa amelazwa hospitalini, hakukuwa na kuna mabadiliko yoyote. Bado aliendelea kuteseka na tumbo lake lililokuwa linajaa maji kila siku. Kwa muda wa miezi mitatu ambayo alikuwa amelazwa, tayari alikushatolewa zaidi ya lita 100 za maji tumboni. Lakini bado maji yalikuwa yamejaa katika tumbo lake, hali ambayo ilimshangaza kila mtu ambaye alimuona. Katika kipindi hicho bado sikuchoka kumuomba Mungu. Niliendelea kumwombea mwanangu usiku na mchana, huku nikiamini ipo siku isiyokuwa na jina angepona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo lilikuwa hitaji langu kubwa. Siku ziliendelea kukatika. Nakumbuka siku moja Dorothea alikuja hospitalini. Kwa mara nyingine tena akanishauri niende kwa mganga, kwani kwa kuendelea kukaa hospitalini hali ya kuwa mwanangu hajulikani alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani, ningeendelea kupoteza pesa bila kutibu chochote. Mfano wake ulikuwa ni sawa na kuchukua pesa na kisha kuzitupa shimoni. Kitendo hicho kisingeweza kunipa faida yoyote zaidi ya kupoteza muda na kuambulia maumivu. Lakini kabla sijamaliza sentensi yangu alinikata kauli. Usiseme lakini Christina, huoni hapa ni kama vile unacheza mchezo wa patapotea? Japokuwa swali hilo lilikuwa na mantiki kubwa sana, lakini kutokana na imani yangu kutoamini sana mambo ya uchawi, ushauri wake sikutaka kuupa kipaumbele. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilimwambia Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu. Christina, hivi umemwona mwanao jinsi anavyoteseka? Huu ugonjwa sio wa kupona hospitalini. Amini mwanao kuna mchezo mchafu amefanyiwa, sio bure. Aliniambia kwa kunihakikishia utazani huyo mtu aliyemloga mwanangu alimuona. Dorothea, kwa nini unaamini sana katika uchawi? Uchawi upo shoga yangu, asikudanganye mtu. Akili yangu muda huo ni kama vile ilikuwa imefungwa. Sikuwa na ufahamu haraka wa kufikiria kama kujua ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya kwa wakati huo. Japokuwa Dorothea alikuwa mstari wa mbele kunishauri na kuniambia nilitakiwa kutafuta tiba mbadala, lakini katika kipindi chote hicho nilikuwa mtu wa kumpinga na kuamini kwamba Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu na si vinginevyo. Ilikuwa hivyo. Ajabu sasa hata wazo la kwenda kanisani muda huo sikuwa nalo kabisa. Nilibaki nikimwomba Mungu huku nikiishi kwa tumaini la kusubiria muujiza wake kwa mwanangu. Maneno aliyoniambia Dorothea haikuwa ni mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Kila siku wimbo wake ulikuwa ni ule ule wa kwenda kwa mganga. Ni kama vile alijua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Baada ya kupita wiki moja, hali ya mwanangu kidogo iliimarika. Hivyo daktari alinipa ruhusa ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kumuuguza. Japokuwa kwa maelezo yake aliniambia kuwa tumbo lake lingeendelea kujaa maji. Kiukweli hali hiyo iliendelea kuniumiza mno. Kama mama ambaye nilitamani kumuona mwanangu akikua vizuri tena mwenye afya nzuri kama watoto wengine niliokuwa nikiwaona mtaani. Kipindi hicho nilikuwa na kipindi ambacho nilitumia pesa nyingi sana bila mafanikio yoyote. Ilifikia wakati hata biashara yangu iliyumba, na yote ilisababishwa na tatizo lilompata mwanangu. Bado Dorothea aliendelea kunishauri nikubali kwenda kwa mganga. Japokuwa nilikataa, lakini aliendelea kuniaminisha kwamba mwanangu alikuwa amerogwa na nilitakiwa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo. Kama windo linavyonaswa mtegoni, kama mwanamke mjanja anayenaswa kizembe na mwanaume mlaghai, nami niliguswa na kukubaliana na Dorothea kuongozana naye mpaka kwa mganga anayenisisitizia kila siku. Huyo mganga yuko wapi? Tanga shoga yangu, wala sio mbali. Nilishtuka sana, hasa baada ya kunitajia jina la mkoa huo. Vipi kushtuka mwenzangu? Kwani hapa Dar hakuna mganga mpaka twende Tanga? Hapa Dar hakuna mganga ninayemfahamu. Tanga yupo mganga mmoja ninamfahamu na aliwahi kunisaidia. Na mimi hata wewe anaweza kukusaidia. Sawa, nilimwambia nikikubaliana naye. Japokuwa mpaka kufikia muda huo bado nilikuwa siamini kama kweli mganga huyo angeweza kumsaidia mwanangu akapona. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tuliondoka na Dorothea kwenda mkoani Tanga kwa huyo mganga ambaye aliniambia angeweza kumsaidia tatizo lilokuwa nalo mwanangu. Nakumbuka ilichukua masaa kadhaa mpaka kufika mkoani Tanga, katika kijiji kimoja ambapo ndipo alipokuwa akipatikana mganga huyo. Dorothea ndiye ambaye alikuwa mwenyeji wangu. Alinipitisha katikati ya mapori mpaka kufika katika nyumba ya udongo ilionekana kuchoka sana.
Nyumba hiyo ilikuwa imejitenga na mahali ambapo ilikuwepo hakukuwa kuna nyumba nyingine, hali iliyofanya mazingira hayo yatawaliwe na ukimya. Tulipofika, Dorothea alianza kugonga hodi na baada ya kupita muda mfupi mlango ulifunguliwa. Nikashangaa kumwona mzee mmoja wa makamu aliyevalia vazi la kaniki. Alikuwa akitembea huku akipiga manyanga yake sanjari na kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa maana yake. Hofu ilinitawala moyoni mwangu. Nikatamani kukimbia na mwanangu ambaye nilikuwa nimembeba kwa wakati huo. Lakini kabla sijaamua kuchukua uamuzi huo, yule mzee alianza kucheka kisha akatutazama huku akitukazia macho. Baada ya kumsalimia, nilimshangaa mzee huyo akianza kuniambia maneno mazito ambayo yalinitisha, na kitu kilichonishangaza zaidi, alijua shida yangu kabla hata sijamwambia. Kiukweli nilizidi kuogopa mno. Binti, una matatizo makubwa sana, aliniambia huku akinitazama kwa kunikazia macho kama mtu afutafutaye kasoro usoni mwangu. Hakuishia hapo tu, aliendelea kuniambia, huu ugonjwa unaomsumbua mwanao sio ugonjwa wa kawaida, bali ni ugonjwa unaosababishwa na binadamu, aliniambia kisha akapiga chafya. Ni ugonjwa uliosababishwa na binadamu kivipi? Nilimuuliza maswali mawili kwa mkupuo huku nikishangaa. Binti, nafahamu umeteseka sana na mwanao. Umejitahidi kwenda hospitali mbalimbali ili kuokoa maisha yake, lakini imeshindikana. Huu ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida, bali ni ugonjwa wa kichawi, aliniambia maneno yaliyozidi kunitisha vibaya mno. Ni kama vile alifahamu hali niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Alichokifanya, akatukaribisha ndani ya nyumba hiyo huku akiendelea kupiga manyanga sanjari na kuimba nyimbo zake ambazo sikuzielewa. Karibuni sana, alitukaribisha huku akituamuru tuvue viatu tuingie pekupeku. Asante babu, wote tuliitikia huku tukifanya kama alivyotuambia. Mlaze mtoto hapa, aliniambia huku akinielekeza mahali ambapo nilitakiwa kumlaza mwanangu. Nikafanya kama alivyoniambia, ingawa bado nilikuwa nikiogopa sana. Usiogope binti, aliniambia huku akinitoa hofu. Kiukweli mapigo ya moyo wangu yalikwenda kasi kufuatia wasiwasi niliokuwa nao kwa wakati huo. Hapo ambapo aliniambia nimlaze mwanangu chini palitandikwa kipande cha ngozi ya mnyama ambaye sikujua alikuwa ni mnyama gani. Chumba kilitawaliwa na moshi na harufu za udi na ubani. Mimi na Dorothea tulikuwa tumekaa kwenye mkeka uliokuwa karibu na tunguli za mganga huyo. Muda huu ambapo aliniambia nisiogope, akauchukua usinga wake akaushika kwa mkono wa kulia, kisha akaanza kuupunga kuzunguka kila kona ya chumba hicho huku akiimba nyimbo zake za kiganga. Alipomaliza kuupunga kila kona, akamtazama mwanangu ambaye alikuwa akilia, naye akamwekea ule usinga katika paji la uso wake huku akitamka maneno ya ajabu yaliyoambatana sanjari na chafya kama tatu hivi. Alipomaliza kufanya hivyo, nilishangaa kumwona mwanangu akinyamaza na kisha usingizi kumpitia hapo hapo. Binti, pole sana, aliniambia mganga kwa sauti ya kukoroma, kisha akatikisa kichwa chake halafu akacheua. Asante, nilijibu nikitetemeka kwa hofu. Nikamwangalia Dorothea usoni, akanikazia macho kuashiria kwamba nisiogope na kila kitu kingekwenda sawa. Kama nilivyokuambia, mwanao ametupiwa ugonjwa wa kichawi, na kama ungechelewa kumleta hapa, basi ulikuwa unaenda kumpoteza, angefariki. Aliniambia maneno yaliyonitisha, lakini aliniahidi kunisaidia, ikiwa ni pamoja na kuangalia ni nani alihusika na uchawi huo. Alichokifanya, alichukua tunguli iliyokuwa imezungushiwa shanga, kisha akawa kama vile anakoroga huku akinuia maneno yake mwenyewe, alafu akawa anatwanga kwa kutumia kitu kama kijiti kilichokuwa ndani ya tunguli hiyo. Alifanya hivyo mara tatu, kisha akawa anapiga chafya. Na alipomaliza alichukua beseni la maji kisha akaniambia niinamishe kichwa changu kutazama ndani ya beseni, kwani muda mfupi ujao alitarajia kuzungumza na mizimu ya wazee ili waweze kunionyesha chanzo cha ugonjwa wa mwanangu pamoja na mtu aliyesababisha mambo yote hayo. Binti, upo tayari kumuona mbaya wako? Aliniuliza. Ndiyo, nipo tayari babu. Nilipomjibu hivyo akacheua, kisha akaanza kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa. Muda huo aliniambia nifumbe macho yangu. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika kama 5 hivi, kisha akaniambia nifumbue macho yangu, alafu nitazame tena kwenye beseni kwa mara nyingine. Nikafanya hivyo. Huwezi kuamini, ndani ya maji hayo nilimwona mama yangu akiwa makaburini majira ya usiku. Alionekana anafukua kaburi huku akiwa uchi wa mnyama, na baada ya muda mfupi kuna kitu niliona akikizika katika kaburi hilo. Nilipigwa na butwaa huku nisiamini ni kitu gani nilichokuwa nikikiona kwa wakati huo. Kiukweli nilishindwa kuendelea kuangalia katika lile beseni. Nikamtazama mganga, alikuwa akicheua kama kawaida yake. Binti, Tangu ulipokuja nilikwisha jua kwamba mama yako ndiye alisababisha mambo yote haya, ila sikutaka kukwambia kwa sababu sikutaka unihisi mchonganishi. Sasa nadhani utakuwa umejionea mwenyewe. Mama yako ndiye ambaye ameamua kumtesa mwanao, sababu ni wivu wake tu wa mali, aliniambia. Baada ya mganga kunieleza hayo, nilishindwa kumjibu kitu kiukweli. Nilibaki nimepigwa na butwaa huku machozi yakianza kujikusanya machoni mwangu. Na baada ya kupita sekunde kadhaa machozi hayo yakaanza kutiririka mashavuni mwangu. Mganga aliendelea kunieleza kwamba mwanangu alitupiwa vitu viwili. Kimoja kilikuwa tumboni ambacho ndicho kilikuwa kikimsababisha tumbo lake kujaa maji, na kingine atolewe mwili mzima, ambavyo vyote kwa pamoja vilitakiwa kumtesa mpaka kuondoa uhai wake. Hakuishia kuniambia hayo tu, aliendelea kuniambia mambo mengi ambayo yalinifanya nizidi kupigwa na butwaa. Aliniambia hata mume wangu naye alitupiwa uchawi, kwani hata maamuzi ambayo alikuwa akiyachukua hakuyachukua kwa akili yake timamu, bali ilikuwa ni akili ya kichawi aliyotupiwa na mama yangu. Binti, mama yako ni mtu hatari sana. Nafahamu unajua kuwa baba yako amefariki dunia miaka mingi sana iliyopita, tangu ulipokuwa mdogo, si ndio? Aliniuliza. Ndio, nilimjibu kwa kushtuka, kisha nikafuta machozi yangu. Sasa unajua sababu ya kifo chake? Aliniuliza tena akionekana kuijua siri nzito. Hapana babu, nilimjibu, kisha akaanza kucheka. Alipomaliza akawa kama vile anavuta pumzi kwa shida, misili ya mtu ambaye alikuwa ana tatizo la pumu. Chanzo cha kifo cha baba yako ni mama yako. Mama yako ndiye alimuua baba yako kwa tamaa ya mali na mpango wake huo ulifanikiwa, aliniambia, kisha akaendelea. Aliona kama haitoshi kipindi ulipoolewa, alipogundua kuwa mumeo ni tajiri, ndipo hapo alipoona hiyo ndio nafasi yake nyingine ya kumiliki mali hizo, na yote ni kwa sababu ya wivu pamoja na tamaa za mali alizokuwa nazo. Baada ya mganga kunieleza haya yote na kunithibitishia mbaya wangu alikuwa ni mama yangu, aliniambia angenisaidia mpaka kumrudisha mume wangu katika akili yake ya zamani, lakini kwanza angeanza na mwanangu ambaye alikuwa akiteseka na tumbo lake lilikuwa limejaa maji, huku vipele vikiwa vimemjaa mwili mzima. Kila kitu ambacho aliniambia nifanye nilikubali kufanya, huku mwisho wa siku nikitaka kumuona mwanangu akiwa amepona na amerudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo nilikuwa nikilihitaji kwa wakati huo. Baada ya kuchukua zana za uganga, alianza kumuuguza mwanangu ambaye muda huo bado alikuwa amelala usingizi. Alimvua nguo zote na kumwacha utupu. Baada ya hapo, kitu alichokifanya alichukua usinga wake kisha akawa kama vile anamchapa nao tumboni mwanangu mara tatu, huku akiwa anaimba nyimbo zake za uganga zisizoeleweka. Alipomaliza kufanya hivyo, kuna dawa ambayo alichukua kisha akampaka mwilini. Dawa hiyo ilikuwa ni nyeupe kama vile unga wa ngano. Ndani ya dakika kama 10 hivi mwanangu aliamka kisha akawa anakohoa. Alikohoa sana muda mrefu mpaka pale alianza kutapika. Kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa akitapika damu iliyoambatana na vipande vidogo vidogo vya nyama na wala sio maji kama yale ambayo alikuwa akitolewa kila siku kule hospitalini. Kiukweli nilishangaa mno, lakini mganga aliniambia hivyo ndivyo ambavyo dawa yake ilikuwa ikifanya kazi, hivyo nisishangae wala nisiogope hata kidogo. Baada ya kupita muda mfupi, hatimaye mwanangu aliacha kutapika, na kilichonifurahisha zaidi, tumbo lake lilirudi kuwa katika hali yake ya zamani na vile vipele vyote vilikuwa vimemuisha mwilini. Binti, mchukue mwanao na mvalishe nguo, tayari amepona, aliniambia mganga huyo, kisha nikafanya kama alivyoniambia. Nilifurahi sana kuona mwanangu akiwa amepona na kurudi katika hali yake ya zamani. Mganga aliendelea kunisisitiza kuwa tatizo hilo lisingeweza kujirudia kamwe, hata kama ingetokea kuna mchezo wowote mchafu angeweza kufanyiwa na wachawi, usingeweza kumzuru hata kidogo, kwani alimwekea kinga ya kudumu katika mwili wake. Chukua hii dawa, utakuwa unamwogeshea nayo kwa muda wa siku 7. Ukimaliza hizo siku 7 hakuna kitu kibaya tena kitakachomzuru, aliniambia huku akinikabidhi dawa hiyo aliyokuwa ameifunga kwenye kitambaa cheusi, nikaipokea. Hili swala la mume wako itabidi uniachie, ni kazi kubwa kidogo. Kwa muda huu sitaweza kuifanya nikaimaliza, lakini labda nikuahidi leo usiku wa manane kuna kitu nitakifanya, na baada ya kupita hizo siku 7 kuna matokeo utayaona. Usishangae, kwani ndio yatakuwa majibu ya kazi niliyoifanya, aliniambia huku akitabasamu. Kwa jinsi alivyokuwa akizungumza, alionekana mtu fulani ambaye alijiamini sana kwamba dawa zake zilikuwa zikifanya kazi na kusaidia watu wengi kwa asilimia zote 100. Sawa, nimekuelewa babu, nilimwambia, kisha akanipa chungwa haraka. Nilielewa kwamba alitaka malipo yake.
Na kwa kuwa nilikwisha jipanga tangu mwanzo, nikatoa kiasi cha pesa kisha nikakiweka ndani ya chungu hicho. Baada ya kufanya hivyo, akatuamuru tuondoke, huku akitutakia safari njema. Tuliondoka kurudi Dar, huku moyoni mwangu nikiwa nina amani tele baada ya kushuhudia tukio la mwanangu kupona. Tulipofika Dar, maisha yaliendelea kama kawaida, huku mwanangu akiendelea vizuri. Ile hali ya tumbo lake kujaa maji haikumrudia tena. Naweza kusema aliendelea kuwa imara, hali iliyonifanya nizidi kutawaliwa na furaha kila nilipokuwa nikimuona. Nilimshukuru sana rafiki yangu Dorothea, kwa sababu bila yeye sidhani kama ningeweza leo hii kuwa na furaha hii ambayo nilikwisha ipoteza bila kujua ni siku gani ambayo ningeipata tena. Katika kipindi hicho nilimchukia sana mama yangu kutokana na mambo yote ambayo alinifanyia katika maisha yangu, huku sababu ikiwa ni wivu pamoja na tamaa za mali. Ndugu yangu, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Fikiria tu mama yako mzazi anakuwa na wivu na wewe kiasi kwamba anaamua mpaka kukurogea mwanao na mume wako ili kusudi tu apoteze mwelekeo maisha yako. Hiyo ndio furaha yake. Kuna usemi usemao kuwa siku zote adui yako ni mtu wako wa karibu, wala hatoki mbali. Usemi huu ndio ambao uliweza kunitokea mimi katika maisha yangu. Mama yangu ndiye alikuwa adui yangu namba moja. Mama yangu aliamua kuwa mtesaji wangu badala ya kuwa mfariji. Wakati mwingine unaweza ukamkufuru Mungu ukasema labda hakuwa ni mama yangu mzazi, lakini labda aliniokota na kwamba hakujua uchungu wa kujifungua mtoto. Lakini huwezi kuamini, mama yangu alinibeba tumboni mwake miezi 9 na kunivumilia vikwazo vyote. Ndiye huyo huyo ambaye leo hii aliamua kunifanyia ubaya huu bila kujali maumivu ambayo ningeweza kuyapata moyoni mwangu. Hakujali kuniumiza, isipokuwa alichokuwa kikiangalia yeye ni mali tu. Kama aliweza kumuua baba yangu, yani mume wake wa ndoa, kwa tamaa za mali, sidhani kama angeshindwa kunifanya ubaya mimi mwanae. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kupita kama wiki moja, siku moja nilipokuwa nyumbani kwangu na mwanangu Baraka, nilipigiwa simu na mume wangu. Nilishangaa sana kuiona namba yake kwenye simu yangu ikiita. Ilipita muda mrefu bila kuongea naye wala kujua lolote kuhusu mtoto. Tangu muda ule aliponiambia kwamba nisimshirikishe na msalaba wote nilitakiwa niubebe mimi. Nilijiuliza maswali mengi kichwani. Kwa nini alinipigia simu? Kulitokea nini? Kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo sikuweza kupata majibu. Baada ya simu kuita kwa muda mrefu ndipo ambapo niliamua kuichukua na kuipokea. Kisha nikaanza kuzungumza naye. Mke wangu kipenzi, uko wapi? Aliniuliza kwa sauti iliyojaa upole. Nipo nyumbani. Baraka anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Nakuja sasa hivi. Sawa, karibu, nilimwambia. Japokuwa nilimjibu kwa upendo, lakini sikuamini hata kidogo. Ilikuwaje leo hii mume wangu anikumbuke? Tena alimkumbuka mpaka mwanae ambaye alikwisha kumkana na kuniambia kuwa hataki kusikia habari zake zozote. Labda nikwambie kuwa siku hiyo mume wangu alipokuja nyumbani aliniomba msamaha na kuniambia hakujua ni nini kilichotokea. Hata mwenyewe alishangaa kuona anaishi na mama yangu nyumba moja kama mtu na mke wake. Kiukweli niliumia sana kila nilipokuwa nikimwona mume wangu na kukumbuka mateso niliyowahi kuyapitia katika maisha yangu. Nilijikuta natoka na machozi mfululizo. Japokuwa katika kipindi hicho nilikuwa tayari nimeachana na mume wangu kwa talaka iliyotolewa na mahakama, lakini kutokana na mambo yaliyotokea sikuwa na budi ya kumsamehe na maisha yetu kuendelea kama zamani. Kama nilikwisha ufahamu ukweli, kulikuwa na sababu gani ya kuendelea kumchukia mume wangu? Niliufungua ukurasa mpya wa maisha yetu ya ndoa, huku mtoto wetu Baraka akiendelea kutupa furaha na amani tele katika mioyo yetu. Kama ilivyo jina lake, familia yetu ilijaa baraka tele. Tangu siku hiyo sikutaka kusikia tena habari kuhusu mama yangu. Ile nyumba ambayo alikuwa akiishi na mume wangu alifukuzwa na sikujua alienda kuishi wapi, kwa sababu hata ile nyumba ya Magomeni aliiuza na kutokomea kusikojulikana. Maisha yaliendelea, na baada ya kupita mwaka mmoja, huwezi kuamini kilichotokea. Siku moja nilipigiwa simu na Dorothea. Aliniambia kwamba mama yangu alikuwa jalalani akiokota makopo na kula vyakula vilivyooza. Yaani kwa kifupi amekuwa kichaa. Baada ya kufuatilia taarifa hiyo, kweli nilikuja kugundua kuwa mama yangu alikuwa kichaa.
Kiukweli sikuwa na jinsi ya kumsaidia kwa kile kilichotokea katika maisha yake. Naweza kusema ni Mungu tu aliamua kumwadhibu. Siku ziliendelea kukatika. Baada ya kupita mwezi mmoja, nilipokea habari nyingine tena za kusikitisha. Yule mama yangu mdogo ambaye aliwahi kula sahani moja na mama yangu, naye alifariki dunia kwa ugonjwa wa ukimwi. Naam, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Simulizi hii imeandikwa na Juma Hiza na kusimuliwa nami Lydia William. Kupata simulizi nyingi nzuri za kusisimua, endelea kufuatilia channel yetu ya Stori za Mambo. Karibuni.